Naam, leo tutazungumzia kuhusu mambo manne ambayo lazima na ni sharti ukayafanye wewe kila unapoamka asubuhi au uwapo kwenye pilikapilika zako za kazi. Jambo la kwanza ni kwamba siku zote basi usije ukajilinganisha na wengine, bali jilinganishe na ulivyokuwa jana. Yaani hakikisha kwamba kadri siku inapotamatika basi uwe umepiga hatua fulani kivyako tu. Pili ni kwamba kumbuka ulizaliwa wewe peke yako. Naam, ulizaliwa wewe peke yako. Basi hivyo usije ukawaruhusu watu wakakutumia wewe ili kufanikisha ndoto zako. Kwa kuwa ulizaliwa wewe peke yako, basi una uwezo wa kuwa sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia uwepo. Tatu, epuka tabia ya kukata tamaa. Naam, kumbuka unaweza kukashifiwa na hao hao watu wajiitao marafiki zako, wakakuona huwezi, wakakuona wewe mtu bwege, wakakuona wewe mtu yupo yupo tu. Alafu kumbuka, wanaweza au unaweza kushangiliwa na kupigiwa makofi na hao hao awali wakiona huwezi. Yaani awali waliona huwezi, lakini leo hii umewadhibitishia, umewadisapprove, na sasa leo hii basi wanakupigia makofi kwa nia ya kukushangilia. Hivyo basi hata watumie maneno yepi, wewe usikate tamaa, jiaminie kwamba unaweza. Nne, unapoona unapambana peke yako, zidisha mapambano. Yaani ukaangalia ukaona huku na huku kote bwana ni wewe peke yako, aise, zidisha mapambano. Na kila unapoamka basi hakikisha unaamini kwenye hatua zako.